Kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa kwa mchezaji kama Mwamnyeto, kwa Kibwana, si rahisi kuwaachia wachezaji lulu kama hao. Sasa kwa vyovyote kuna mazungumzo yanaweza yakawa yanaendelea, ila hawawezi kila kitu wakawa wanakiweka wazi yani, na uhakika yani muda sio mrefu watamalizana na kila kitu kitakwenda sawa.
Lakini katika football lolote linawezekana. Leo anaweza akawa anaonekana Kibwana Shomari ni wa kijani na njano, na kesho ukashangaa uzi mweupe na mwekundu ukatanda katika mwili wake.
Ni kweli hilo unaangalia, na vijana wa sasa hivi wanaangalia maslahi zaidi, lakini uangalie huku anapokwenda atapata nafasi kama anayoipata Yanga Afrika. Sasa ni vitu ambavyo inatakiwa yani mchezaji awe makini sana kuviangalia. Maana ukija kuangalia kwa Mwamnyeto au kwa Kibwana, sasa hivi pale wameshajitengenezea ufalme Yanga Afrika. Sasa unaweza ukasema uende sehemu ya upande wa pili ukaishia kabisa, watu wakakusahau. Sasa utakuwa umetwanga maji kwenye kuni yani. Nadhani yani kuna mambo yanaendelea chini kwa chini, kila kitu kitakaa sawa.
Wewe kuna funzo lolote ambalo ulilipata ulipokrosi kutoka Jangwani na ukaenda Simba?
Mimi unajua kwa kipindi kile kulitokea ni sintofahamu. Kuna baadhi ya kiongozi ambaye ndio alinikata yani dakika za mwisho kabisa, yani wakati nimeshajihakikishia kwamba anacheza Yanga Afrika yani. Sasa ilikuwa ni kwa ajili ya maslahi yake, lakini kwa kipindi kile ujue ni tofauti na sasa hivi, kila nyakati zinakuwa na mambo yake. Sasa kwa kipindi hiki sidhani kama kuna makosa kama hayo yanaweza yakafanyika yani.
Beki kisiki huyo wa zamani wa Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, akihudumu pia na wekundu wa Msimbazi Simba Sports, Bakari Malima almaarufu kama Jembe Ulaya, maoni yake kuhusiana na mchezaji Shomari Kibwana ambaye tunavyozungumza mkataba wake unaweza ukasema kwamba uko jioni hivi na ofa zimeanza kupishana. Anwar Binde,
Kuna siku moja ulimhoji Bumbuli hapa focus na ubingwa. Kwa hiyo hakuna kitu kingine chochote ambacho kitawatoa kwenye reli zaidi ya ubingwa sifa kwa Yanga sasa, na vitu vingine vyote viko nyuma.
Wao wanaimba ubingwa tu.
Hiyo ina faida na hasara. Faida ni utapata ubingwa, lakini hasara yake ni unawapa nafasi watu wa nje ambao walikuwa hawana access kwenda kuongea na wachezaji wako, kwa sababu ikishafika miezi 6 obvious mchezaji yote anakuwa yuko huru kunegotiate na timu yoyote kama pre-contract. Lakini pia kwa mchezaji mwenyewe na wasimamizi wao wanakuwa na tabasamu, kwa sababu the moment unakuja kuongea nao tayari mtu anaweza akawa na ofa tayari nzuri. Na hivyo umeona vilabu vilivyo, inawezekana mchezaji akawa hawezi kumpata, lakini wakaamua kukomeshana tu, mtu akapeleka mkataba wa pesa nyingi, bwana mimi mkataba huu hapa, wewe obvious utapeleka club, jamani mimi na ofa hii. Kwa hiyo ili ubakie, manake umiti ile ofa ambayo umepewa na vilabu vingine. Kwa hiyo utashangaa unatumia gharama kubwa kumsajili mchezaji ambaye ulikuwa naye miaka yote miwili umekaa naye, ulikuwa una option ya kuongea naye tena bila pressure.
Na ulikuwa una option ya kuextend contract yake.
Kwa hiyo unakaribisha pressure na vitu vingine vingi. Kwa sababu wewe nakumbuka hata mzee Kudele alikuja hapa akaongelea Nabi pamoja na benchi la ufundi kwamba pia nao mkataba hivyo uko umeisha kabisa nadhani, au
Uko jioni au umeisha kabisa?
Mwishoni mwa msimu na Anuari hapo inabidi uweke wazi kwamba viongozi walimjibu Nabi kwamba wao wanachokitaka ni ubingwa.
mwishoni mwa msimu. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu ana focus kwenye kitu kimoja ambacho amekosa muda mrefu. Lakini ikija ku backfire, maana yake utatumia tena gharama kubwa kurecruit watu ambao ulikuwa nao ndani ambao ungeongea nao bila pressure. Na kwa Kibwana mimi sina wasiwasi kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza ni promising kwa sababu tumemuona akikua. Ni wachezaji wachache sana Tanzania ambao tunaona wakikua na progress unaziona na unaona kiwango kinaongezeka kila muda. Angalia kuna muda anaenda kucheza fullback ya kushoto, yeye anatumia mguu wa kulia na Yasini yuko nje. Hiyo maana yake kitu ambacho anakiofa kwenye timu ni kikubwa sana sana. Kwa hiyo unaweza ukaona Juma amekuja na bado Kibwana alikuwa anapata nafasi kabla ya injury. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama Yanga wataamua kumrecruit tena, maana yake lazima pochi ifunguke.
Udukuzi wangu ambao ni wa uhakika, nikwambia uhakika sitaki kusema timu gani, lakini tayari ofa ya kwanza imepigwa chini na ofa ya pili, timu ambayo ofa yake ya kwanza ilipigwa chini imeshajiandaa kupeleka ofa yao ya pili sasa, na kuna uwezekano mkubwa sana ofa ya pili ikaondoka na mtu. Sasa mwanamichezo, unaweza ukashare na sisi.